Yaani bwana Kipala, aya lamba la yaka la ya. Yaani Kipala unanisema eti yo mimi ni msaliti, mimi nakusaliti, mimi sijui nakuzunguka wewe. We, aya lamba lamba lamba. Mimi nakwambia dunia ina siri bwana. Yaani wahenga wanasema kikulacho kumbe kinguoni mwako, rafiki yako kumbe ndo adui yako. Yaani bora hata ya Mwakatobe, ila sasa hivi hai ili balai. Hai.
Nikwambie kitu Bwakila. Kwa sasa hivi mtu yoyote atakayenisaliti ujue ameingia cha kike. Kwa sababu nipo na Jaiva. Jaiva ni mtu hatari sana. Kwa hiyo kila msaliti wangu sasa hivi atakuwa ni adui wa Jaiva.
Kwa hiyo wewe unataka kuniambia unamwamini sana Jaiva?
Namwamini Jaiva kuliko kitu chochote. Usimuone na kale kamuli kake ukamdharau, ana nguvu sana Jaiva. Akiamua lake alishindikani.
Hivi wewe na Jaiva nani ana nguvu kumshinda mwenzie?
Jaiva ndo mwalimu wangu Bwakila.
Acha bwana.
I'm linki. I'm from happy. You are magic. Yeye ndo aloniingiza katika uchawi na kunipa nguvu mimi mpaka leo ninazolingia.
Kwa hiyo anaweza taka kuangamiza hata wewe.
Ni kitu chepesi sana kwa sababu yani nikwambie kitu kimoja tu. Mimi nikiwa na shida zote ambazo zikinibana ambazo siwezi kuzitekeleza, basi huwa nakimbiliaga kwa Jaiva.
Sawa, sasa kama ulikuwa haujui
Jaiva.
Awe. Jaiva.
Awe.
Kwa huyu wa kwetu huyu.
Huyu wa kwetu huyu.
Ndio. Sasa bwana Kipala, mimi nakwambia bwana, acha bwana niende. Mimi naona mke wangu ananisaliti bwana. Mimi nataka nikwambie hivyo. Kipala, kesho bwana.
Bwakila, mimi nakuamini na ndio maana nikakupa kazi. Endelea kuwachachafya hivyo hivyo. Umenielewa? Fanya kazi, nitakupa zawadi.
Yaani shangazi, mimi nashukuru sana kwa sababu unaniamini. Sasa mimi nikwambie tu kitu kimoja. Nitahakikisha na wachachafya hawa watu wawili hao Mwakatobe na Kipala mpaka akili zitakaa sawa. Mimi ni kuharibu tu, kuna haribu, kuna haribu. Shangazi bwana.
Jaiva.
We.
Karibu sana. Karibu ndani.
Kumbe mnajuana. Haka sikajitu kakongo haka.
Haya hayakuhusu.
Maana najua uvumilivu hana, nahisi nitatoboa mwakani, mwaka matumaini sina. Maana shakutana nao hakuna hata mmoja aliyenena, na yule nilempenda nikahisi nitaondoka naye, wameshamchukua miwa makuti, yeye mvua za mawe, moyo ulikosa tenda, kibarua changu ndoto kankae, nilifukuzwa nilipo.
Wow. Unajua sana kuimba. In short una sauti nzuri. Kipindi Mungu anakuumba, kaipangilia sauti yako.
Hivyo utafanya nini nisipende? Hata ukinuna na unapa.
Short boy, kuanzia sasa nitakuwa meneja wako.
Nikikutazama unaona aibu, unashindwa kuongea.
Kwanza nishukuru sana kwa nafasi uliyotaka kunipatia. Pili, nahisi mziki wangu ukipata usimamizi mzuri, nahisi naweza nikatimiza ndoto zangu.
Ila kwa sharti moja.
Sharti gani?
Nataka niwe mpenzi wako.
Nikisema nakupenda,
Mpenzi wako?
nikisema sijaona sijakosea, nikisema nakupenda nakupenda, nikisema.
Yaani huyo meneja awaache kina Diamond mjini, Harmonize, Alikiba, kamwacha na Zuchu. Yaani aje kukumeneji wewe ukijijini.
Unaimba nini wewe? Kwa sauti gani uliyokuwa nayo?
Bro, usichojua mimi napenda sana mziki. Na kupitia mziki hivi karibuni ndo naenda zangu mjini, naenda zangu town huko kufanya harakati zangu za mziki nini. So mimi ninachoomba endelee kuniombea hivyo mdogo wako niendelee kupambana, sababu harakati za mziki si unazijua tena bwana bro.
Najua inahisi miskanka inakusumbua. Bange achana nazo. Kwa sababu wenyewe wanasema mtu anaweza akavuta bange yupo Kariakoo akajiona upo Ujerumani, Ubelgiji, Ufaransa. Wewe umevuta mibange unajiona kama umepata meneja hivi. Ingia katika uchawi. Jua na rhythm, question, association, junction, information, relaxation, station, question. Unatakiwa uwe na akili. You understand?
Bro, wewe niamini, nikienda mjini na target nyingi sana kubwa, na target za kufungua lebo yangu, kufanya mziki zaidi hata Diamondplatnumz. So na target kubwa sana bro kupitia mziki huu.
Kwanza mimi nikwambie katika muziki hakuna mtu mwenye rasta alotoboa. Mwangalie Bomale, kaimba, mwisho wa siku hayupo, hatupo naye duniani. Achana na Bomale, kuna wale walikuwa wanaitwa sijui TMK family, sijui wanaume family, walikuwa na mirasta. Yupo wapo wapi? Kina Chege wapo wapi? Achana hao, kulikuwa kuna mtu anaitwa Afande Sele. Yupo wapi? 20%. Watu wenye rasta katika mziki ya wadumu. Unajipotezea time, you are rusty time. Mimi naomba achana nayo mambo mdogo wangu.
Na yule nilempenda nikahisi
Unasusa? Sasa ususe mpaka kula ukirudi. Shenzi type wewe.
nitaondoka naye, wameshamchukua miwa makuti, yeye mvua za mawe.
Bwana Kipara, naona una uswampa. Wapi hiyo? Na wewe unaenda dani?
Dar es Salaam kwenda kufuata nini?
Ujui utajua na kujuza sasa. Kwani kilichomkuta Mwakatobe ukijui au ndo utaka nionekane na kielele kwenye kusimulia? Ujui kilichomkuta Mwakatobe?
Hapana, sifahamu. Ni kitu gani kilichomkuta Mwakatobe?
Kwani wewe hujui kilichomkuta? Kajichanganya kwa shangazi, kapigwa. Pigwa, alikuwa na vitu vyake roborobo, kakutana na kilo nzima. Sura imekaa ha. Familia imeamua imsafirishe aende Dar es Salaam.
Da!
Da ndo hii Kinyerezi kijiji. Haya, wewe unaondoka lini?
Tutabanana hapa hapa.
Kipara, shangazi huyo. Baba.